Kaka yangu Justin Kimodoi, heshima yako, habari ya jioni hii. Mimi ni mdogo wako Ashraf Dauda Kalumuna. Ninakushukuru kwanza kwa voice yako ambayo kwa matamanio yako, kwa maono yako, kwa upendo wako kwangu umeyazungumza yale ambayo unadhani ni sahihi kwako, lakini ni sahihi kulingana na unachokiona ndani yangu mimi mdogo wako. Nimeisikiliza katika umakini mpana sana voice yako, lakini nimeona nijipe muda sana wa kutulia, manake sikuwa na majibu ya utiari kuhusiana na hoja yako, kwa sababu ilikuwa ni hoja nzito ambayo kimsingi nilihitaji kuisikiliza, kuipima, lakini pia kujipa muda wa ni nini nijibu. Majibu ya kujibu hoja hii ni machache kwa sababu sikuwa nimejitayarisha nayo, lakini pia kuto kujibu hoja hii nitakuwa kwa kweli sija kutendea haki, lakini pia nitakuwa sijawatendea haki wale ambao wamesikiliza hoja yako, pengine kwa namna nyingi ama inbox ama outbox wameweza kureply hoja hii ya msingi. Awali ya yote ninapenda pia nimshukuru Mwenyezi Mungu tu kwa ajili yako wewe, lakini namshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wote ambao wamesikiliza hoja yako, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa ajili ya wote ambao wameisikiliza na bado wanaitafakari hoja yako ya msingi. Ni kweli umezungumza mambo mengi katika hoja yako, lakini zaidi umenizungumzia mimi kuhusiana na matamanio yako wewe kuhusiana na kata hiyo ya Nshambya. Sitaki kusema kwamba nimekubaliana kwa 100% na hoja yako kwa maana ya kuikubali, lakini pia sitaki kukuambia kwamba nimeikataa hoja yako kwa hata 1% kuhusiana na kwamba pia siwezi kukubaliana nayo. Lakini yote kwa yote mimi niseme kwamba nimeipokea hoja hii, lakini bado ninaitafakari. Lakini wakati ukifika wa kiutaratibu, ninadhani nitakuwa na majibu sahihi kuhusiana na hoja yako ya msingi. Lakini kimsingi ninaheshimu, ninathamini katika uadilifu mkubwa sana hii hoja ulioniletea mimi kama mdogo wako. Labda nikianza na kata yangu ya Nshambya. Nshambya ni kata yangu, lakini Nshambya ni kata ambayo imepitia mapito mengi pia. Lakini moja ya mapito katika kata ya Nshambya katika siasa zilizopita za mwaka 2015 20, kata hii ilikuwa upinzani. Na kwa yeyote anayekumbuka kwamba kata hii ilikuwa chini ya uongozi wa mstahiki makamu meya wa wakati ule ndugu yetu Jimmy, lakini sisi tulikuwemo wana CCM katika kata ile pale. Tuliishi katika unyonge, tuliishi katika upweke, tuliishi katika mifadhaiko mbalimbali. Lakini wakati ulipofika kwa maana ya mwaka 2019, mikakati ya kimikakati ilifanyika kuhakikisha ni namna gani tunaepukana na zile hadha ambazo tumekuwa tukizipitia. Kwa hiyo moja ya mikakati ya msingi nakumbuka kwa kipindi kile chini ya uwenyekiti madhubuti wa mwenyekiti wangu Mheshimiwa Mganyizi Zachwa, ninamshukuru sana mzee huyu kwa hekima zake, kwa busara zake, kwa upendo wake, kwa maono yake, kwa uzalendo wake ndani ya chama, kwa sababu ninayo imani kabisa kwamba amefanya maamuzi makubwa sana, ametoa matamanio makubwa sana kuhakikisha chama chetu kwa kweli katika misingi ya uongozi chama kinafanya vizuri sana. Kwa hiyo wakati wa uongozi wake alijitahidi kwa kila alichokuweza kuhakikisha inawekwa mikakati kazi ya kuhakikisha upinzani ama viti vingi vya serikali ya mtaa wakati ule vinarudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ni wakati huo sasa ambapo chini ya mwenyekiti wake na chini ya kamati ya siasa yake iliniamini mimi nikiwa na umri wa kawaida kabisa, lakini ilikuwa na sababu, kwa sababu ilifanya tafiti, ilifanya research za kutosha kwamba Hizi nafasi ambazo tunazitoa kwa ajili ya watu ambao tunadhani ni nembo za chama ambao watakisaidia chama kuhakikisha chama kinashinda katika uchaguzi wa 2019. Mimi Ashraf Dauda Kalumuna nilikuwa mmoja wapo. Nilikabidhiwa wenyekiti ama ulezi wa kata ya Nshambya ikiwa upinzani. Takriban mitaa yote ilikuwa upinzani. Ninashukuru Mungu, nilifanya kazi kwa ushirikiano, kwa uadilifu, kwa umakini, lakini nilijitoa kwa kile nilichokuwepo nacho katika umri wangu kuhakikisha chama changu kinashinda. Na ninayo kumbukumbu katika kamati ambayo mimi niliiongoza wakati huo. Ninafarijika kwamba nilifanya kazi na mstahiki meya aliyopo madarakani. Ninayo imani anaujua uwezo wangu. Ninayo imani amekaa na mimi, tumeweka mikakati ya kupanga, tumeweka mbinu za kimikakati za kuhakikisha chama kinashinda. Nikiwa mimi mwenyekiti wa kamati ya ushindi kata ya Nshambya. Namshukuru Mungu. Mapema sana katika uwenyekiti wangu ulipatikana ushindi, ilipatikana nuru ya chama changu, ukawa ni mwanzo wa wana CCM kutembea imara, ukawa ni mwanzo wa wana CCM kuelekea uchaguzi wa 2020 ambapo ni uchaguzi ambao ulimpata diwani wa Chama cha Mapinduzi, ulimpata meya ambaye alipatikana kupitia kivuli changu mimi nikiwa mwenyekiti wa timu ya ushindi, ambaye nilikuwa nimechaguliwa kwa barua maalum yenye signature ya katibu wangu wa wilaya na mwenyekiti wangu Mganyizacho, ikiniamini mimi Ashraf Dauda Kalumuna kwamba ninaweza kuongoza lile jahazi kuhakikisha chama cha kata ya Nshambya inapata utulivu kisiasa. Lakini nikiachana na hayo, ndani ya kata ya Nshambya nimefanya mambo mengi sana. Kwa uchache wake, ninaamini nimeshiriki katika jumuiya za vijana, jumuiya za wazazi, jumuiya za kina mama. Ninadhani ninazo nembo ambazo bado leo hazifutiki katika kata ya Nshambya yako, ambayo hata ukiwauliza leo akina mama wa kata za Nshambya wako vikundi mbalimbali ambao nimewawezesha. Chama kina taarifa, chama kinazo kumbukumbu, na mimi ninazo kumbukumbu kwa sababu baadhi ya vikundi vya akina mama ambavyo nimeviwezesha mimi mitaji na leo vinafanya vizuri sana ndani ya kata ya Nshambya vilianzia kwangu mimi. Akina mama nimewapa mitaji pale, na mitaji hiyo aliyesimamia siku na wapa alikuwa ni huyu mwenezi Yazidi. Zipo kumbukumbu, hata akiulizwa leo kwamba hili Ashraf analozungumza lina ukweli ama lina uongo, atasema lina ukweli kwa sababu udhibitisho upo na hata picha za kumbukumbu. Wakati hilo linafanyika hapo nyumbani kwangu Nshambya, akina mama wakiondoka na mitaji pamoja na udogo wake, lakini nimechangia katika shughuli za akina mama katika kata ya Nshambya, na leo nina furaha sana kwa sababu akina mama wameendelea zaidi katika ule msingi ambao niliwajengea mimi. Lakini wakati wa huo uchaguzi nimetoa mimi mchango ndani ya kata yangu ya Nshambya, nitoa shilingi 500,000, nitoa shilingi 1,000,000 kata ya Kashai, ninayo barua, kata ya Kitendaguro, almost kata zote nimechangia mimi kuhakikisha chama changu kinashinda. Ukiachana na hapo, twende katika kata ya Bilele. Mimi nimekuwa kamanda wa vijana wa CCM kata ya Bilele nikiwa na umri wa kawaida sana. Ziko kumbukumbu mimi nikiwa kamanda ambazo nimeziacha haziwezi kufutwa na mtu yeyote, na ninayo faraja kwa sababu aliyekuwa mwenyekiti wa kata ya Bilele wakati ule ndugu Taufik Sharifu ndio leo diwani wa kata ya Bilele, ambaye yeye ninayo hati ya shukurani ya yeye kunikabidhi kwa mimi kujitoa kuhakikisha ninahakikisha mambo mawili ya msingi yanafanyika katika kata yangu. Kwanza, shule ya sekondari ya Bilele inakuwa na maabara. Ni mimi niliyetoa bando 9 za bati kuhakikisha ile shule inaezekwa, na nikatoa fedha kwa ajili ya tofali na mengineyo kuhakikisha maabara ya shule ili watoto waingie darasani. Na kama hiyo haitoshi, mimi nilichangia katika ujenzi wa madarasa ya kata hili kipindi hicho kwa kutoa zaidi ya mifuko ya simenti 100. Na kama hiyo haitoshi, kwa miaka hiyo ambapo waziri mkuu wakati ule akiwa naibu waziri elimu alinikabidhi hati ya shukrani nikiwa miongoni mwa vijana wawili ya kunishukuru kwa kujitoa kujenga maabara. Hizo ni jitihada ambazo nilizifanya pia kwa ajili ya chama changu cha Mapinduzi. Lakini kama hiyo haitoshi, katika kata ya Bilele nikiwa kamanda wa umoja wa vijana wa CCM, nikiwa na umri wa kawaida kabisa, moja ya msingi ambao niliweka nikiwa kamanda ni uongozi wenye ushirikiano, ni uongozi wenye upendo, ni uongozi wenye kuheshimiana na kuthaminiana. Nilifanya kazi na viongozi wenzangu katika misingi mizuri sana. Nilikuwa na ushirikiano mkubwa sana na mwenyekiti wangu wa kata wakati ule, Mheshimiwa Taufiki Sharifu, makomrade wangu Bushra na Shafi, kamati ya siasa ya kata, jumuiya za vijana, jumuiya ya kina mama na wazazi, kwa ujumla wao tulishirikiana vizuri sana, na wao wanajua na kumbukumbu ziko. Alama yangu niliyoipanda katika kata ya Bilele hakuna mtu anaweza akaichezea wala hakuna mtu anaweza akaifuta. Jiografia ya kata ya Bilele inajulikana hasa katika mtaa wa Mkigusha. Tunajua kwamba tumepitia katika hadha kubwa sana, hasa hii neema ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia ya mto ambao unakatiza katikati ya mto wa Kanoni umekuwa wakati mwingine ukileta madhara makubwa sana. Swala la sisi kuangalia na kuishi changamoto za wana Bilele kwa maana wanaomkigusha katika adha hiyo tumezianza si tu leo, tumezianza muda mrefu sana. Nikiwa kamanda wa umoja wa vijana wa CCM, historia hipo na kumbukumbu zipo. Nimechangia kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha yale madaraja madogo madogo ambayo yako katika maeneo mengi yapata kama madaraja 23, nimekuwa nikichangia sana kugharamia gharama za kununua mabanzi, gharama za ufundi kwa ajili ya kurekebisha yale madaraja ili yawe yanapitika. Lakini pia nimekuwa nikichangia michango mbalimbali kuhakikisha ule mto unasafishwa ili kuweza kutoa nafasi ya maji kupita katika njia yake iliyokuwa sahihi na kuweza kupunguza hadha za athari katika wakazi wa kata ya Bilele, hususan katika maeneo ya Mkigusha. Kwa hiyo yako mambo ambayo kwa kweli nimeyafanya hayafutiki leo na hayatafutika kesho, na yote hayo nimeyafanya kwa mapenzi yangu mema kwa chama changu cha Mapinduzi. Hayo sijayafanya leo, nimeyafanya jana na nitayafanya mpaka kesho kwa ajili ya chama changu. Hiyo ni kata ya Bilele. Lakini napenda nizungumze machache kuhusiana na mimi nikiwa kijana katika jumuiya ya umoja wa vijana wa CCM. Nikiwa na umri wa miaka takriban 28, 27. Nakumbuka wakati ule nadhani mwenyekiti wangu wa umoja wa vijana wa CCM kipindi hicho alikuwa ni huyo ambaye leo yupo upinzani. Ni sisi ambao tulimkaribisha ndani ya Chama cha Mapinduzi. Of course alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Akagombea nafasi ya mwenyekiti wa vijana akapata, lakini of course wakati ule mimi nilikuwa upande wa pili, na wakati ule kakaangu akiwa upande mwingine, yeye akiwa mwenyekiti wa timu ya kampeni upande wa chief, na mimi nikiwa mwenyekiti wa timu ya kampeni ya ndugu yangu Najib Mwanika. Tulipambana wakati ule tukapata kiongozi, bahati mbaya kura upande wetu hazikutosha, lakini chifu akawa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM. Lakini niliweka tofauti zangu pembeni bila kujali kwamba mimi nilikuwa timu nyingine na huyu ndugu yangu chifu alikuwa timu nyingine, lakini wote tukiwa ndani ya mwavuli wa umoja wa vijana wa CCM. Lakini ni mimi kijana wa kwanza ambao ni mimi nilinunua thamani zote katika ofisi ya wilaya hapo Bukoba mjini. Nilitumia kipindi kile zaidi ya shilingi milioni 4 ya kipindi hicho, nikinunua kompyuta Dell mpya, nikinunua mafotokopi, nikinunua maprinter, ili chama changu kiweze kupata namna gani kipate huduma ya kuchapa nyaraka zake. Kwa hiyo thamani zile nilizozitoa zilichangia ama zilisaidia kwa maana ya jumuiya na jumuiya nyinginezo na hata chama pale katika ofisi za wilaya zilitumia thamani ambazo mimi Ashraf Kalumuna nilinunua kwa miaka ile pale. Ninazungumza kitu ambacho nilikifanya yapata karibu miaka kama 18 iliyopita. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba ninataka kusema kwa sababu sikuwahi kusema, na ninasema tu kwa sababu ya hoja yako Mheshimiwa Kimodoi, ya kile unachokizungumza, kwa maana ya mimi ndani ya chama changu matamanio yangu ni yapi, uzalendo wangu ukoje, ndani ya moyo wangu kukoje kwa maslahi ya chama changu cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama ulivyozungumza wala haujakosea Mheshimiwa Kimodoi, ni kweli mimi Ashraf Dauda Kalumuna Mapenzi yangu dhidi ya chama changu kwa kweli hayana mashaka yoyote. Nina upendo mkubwa na chama changu, nina upendo mkubwa na jumuiya za chama changu, na nina utiari wa jana, leo na kesho kuhakikisha ninasimama katika misingi ya chama changu. Na hata siku moja sikuwahi kukengeuka, na haitotokea mimi Ashraf Dauda Kalumuna nikakengeuka kwa namna yoyote kuhusiana na matamanio yangu dhidi ya chama changu CCM. Lakini kama hiyo haitoshi, mimi nimekuwa kinara wa kuandaa kambi za vijana. Miaka hiyo wakati wa uchaguzi huo, wakati wa uongozi wa Mheshimiwa Chifu na Katibu Kariati kipindi kile, mimi nimeandaa karibu takriban kuchangia kwa kiwango kikubwa kambi kama 4 za umoja wa vijana, nikichangia vyombo vya matangazo, nikiandaa maviti, nikiandaa matenti, nikichangia chakula cha vijana na mambo mengine mengi kwa ajili ya kutengeneza ustawi wa jumuiya. Yote hayo niliyafanya si kwa sababu nilikuwa na fedha nyingi sana, hapana, ama si kwa sababu fedha zile hazikuwa na kazi nyingine ya kufanya, hapana, lakini ni kwa sababu ya upendo na utiari na uzalendo wangu na chama changu na jumuiya za chama changu. Nilikuwa ni kijana mdogo sana. Lakini kama hiyo haitoshi, ninayo faraja sana kuzungumza hapa kwamba nikiwa kijana wa kawaida, unazungumza hapa kuhusiana na swala la kata ya Nshambya. Nimesikia ukimzungumza mheshimiwa diwani wa kata ya Nshambya, ni kweli, lakini na yeye anajua kwamba mashirikiano yangu mimi na kata yangu ni makubwa sana. Lakini ukiachana hata diwani wa kata yangu ya Nshambya, mimi nimefanya kazi na madiwani wengi wa kata, kwa sababu nikiwa na umri wa kawaida kabisa nilipata kupata fursa ya kuwa msaidizi wa mheshimiwa mbunge wa vipindi viwili, Mheshimiwa Balozi Hamis Kagasheki, kama msaidizi wake nikiwa na umri wa kawaida kabisa. Na kwa wasio labda pengine kukumbuka ni kwamba wakati ule mimi Mheshimiwa Balozi ananiteua kwamba niwe msaidizi wake, wenye kukumbuka nadhani ilikuwa ni katika harambee ya kuchangia ujenzi wa madarasa. Wakati ule katika kata ya Hamugembe, madarasa yalikuwa yamebomoka pale upande wa shule ya msingi kule, lakini pia hata upande wa sekondari pale madarasa yalikuwa yatoshi. Kukawa kuna hadha kubwa sana ya madarasa na watoto wanatakiwa Januari kuingia madarasani. Kwa hiyo ulianzishwa mchakato ambao sisi tulikuwa miongoni mwa watu tulioshauri tukiwa na umri wa kawaida sana, lakini mawazo yetu yalichukuliwa chanya. Kwa hiyo kwenye harambee ile pale ambayo ilifanyika katika viwanja vya Yasila, hoteli ya Yasila kule, ndio siku hiyo mimi baada ya wazee kukaa meza kuu pale kujadili baada ya ile harambee, waliamini kwamba mtu kijana pekee kwa wakati ule ambaye angeweza kusimamia ile shughuli, kwa maana ya kusimamia fedha iliyoahidiwa, kuikusanya, lakini pia kuongeza wachangiaji, lakini pia kusimamia ujenzi wa madarasa yale ili watoto waingie darasani. Umma wa Mwenyezi Mungu uliniteua mimi Ashraf Dauda Kalumuna. Baraka zote zilidondokea kwangu mimi, akiwemo mbunge wa jimbo Balozi Hamis Kagasheki kuniamini mimi. Na kweli kwa mnaokumbuka, mimi ndio nilisimamia ujenzi wa madarasa matatu pale shule ya Hamugembe, lakini pia mimi ndio nilijenga madarasa mawili katika shule ya msingi pale Hamugembe. Lakini shughuli hiyo iliranda, ni mimi nilisimamia ujenzi wa madarasa Kairabwa, Buhembe, Nyanga. Nadhani kila shule ya sekondari mimi niliacha alama ambayo mimi nilikuwa msimamizi mkuu wa shughuli za mbunge kipindi kile. Kwa hiyo ufanisi wa shughuli za Balozi Hamis Kagasheki wakati huo, ambaye tunaamini miongoni mwa wabunge ambao of course walifanya mambo makubwa, lakini hawakufanya kwa maana wamalize kila kitu. Ndio maana upo utaratibu wa kupokezana vijiti. Leo yuko mbunge mwingine anaendeleza pale Mheshimiwa Kagasheki alipoishia, lakini kwa wakati wake tunaamini yako makubwa ambayo alifanya. Na sisi tukiwa vijana wadogo tulitoa mchango wetu wa uaminifu na uadilifu kuhakikisha tunafanya kwa nafasi yetu, kuhakikisha tunafanya usimamizi uliokuwa sahihi kwa maslahi ya chama, kwa sababu ndio chama ambacho kilikuwa kinasimamia ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo mimi nikiwa msaidizi wake nilifanya kwa ajili ya maslahi ya chama changu, na nimekuwa msaidizi wake kwa kipindi cha miaka 9 kabla ya mwaka mmoja wa mwisho mimi kuamua kuendelea na majukumu yangu mengine. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo nimeyafanya, na bahati nzuri katika kipindi changu hicho nimefanya kazi na waheshimiwa madiwani na wengine wapo katika system ya leo toka kipindi kile.
Nimefanya kazi na baba yangu akiwa makamu mstahiki meya anayetokana na Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Rwangisa. Mimi nimekuwa msaidizi wa Kagasheki nikifanya kazi na Mheshimiwa Rwangisa, nikifanya kazi na Mheshimiwa Dauda Kalumuna akiwa makamu meya ambaye ni baba yangu, lakini nimefanya kazi na kina mheshimiwa ambaye ni makamu meya leo, Mheshimiwa Mwajabu, nimefanya naye kazi. Nimefanya kazi na Mheshimiwa Richard Mimbeli, ni diwani mkongwe. Nimefanya kazi na Mheshimiwa Ramadhani Kambuka, diwani wa kata ya Kashai, wakati ule alikuwa ni mwenezi wa chama. Nimefanya kazi na viongozi mbalimbali, lakini nimekuwa miongoni mwa vijana ambao nimekuwa katika mkakati kazi wa kuhakikisha ninashawishi hata viongozi wengine ambao walikuwa upinzani kuhakikisha wanarudi CCM. Mimi nimefanya kazi na hawa wapinzani wote hawa, wakina Mzee Jimmy nimefanya nao kazi, wakina Muhaji ya Mgembe nimefanya nao kazi, na hata wao ukiwauliza wanajua katika watu ambao wamefanya kazi za kimkakati, mimi Ashraf Dauda Kalumuna nimefanya kazi za kimkakati katika ushawishi wa mimi kuwashawishi wao kurudi CCM. Leo ukiwauliza ama uwe iwe asubuhi, mchana, hata usiku, watakwambia kweli yule kijana alifanya kazi ya sisi kutushawishi turudi CCM. Sasa swala la kukubali ama kutokubali linachukua muda, lakini leo ninashukuru miongoni mwao wako CCM. Zote ni jitihada. Ndugu zangu, Mheshimiwa Kimodoi, kama usemavyo, mambo tuliyoyafanya ni mengi ndani ya chama hiki, na hatufanyi kwa sababu tu tunafanya. Hapana, tunafanya kwa sababu ni wajibu wetu sisi kufanya kwa maslahi hiki chama, na tutaendelea kufanya kwa sababu ni wajibu wetu kufanya kwa ajili ya chama chetu hiki, ili chama hiki kiendelee kushika dola, ili kuendelee kushika hatamu ya kuongoza hii nchi yetu. Na kimsingi ushindi wa CCM unaanzia katika grassroots, unaanzia huku chini ambako leo tunajikita kuhakikisha tunafanya maajabu katika kuhakikisha chama kinashinda. Ndio maana leo tunapambana na serikali za mitaa, serikali za vijiji. Mwisho wa siku tutakwenda katika uchaguzi mkuu mwakani, lakini tunakwenda tayari tukiwa tuna mtaji wa kimkakati mkononi. Haya tumekuwa tukiyafanya miaka yote, na sisi tumekuwa tukiaminika ama tukiaminiwa na chama chetu, kwa sababu tuliaminiwa na hata chama kinaamini kwamba kikitupa jukumu tunafanya kwa uadilifu na katika uzalendo mpana sana, kwa sababu tumepikwa na tukapikika. Ndugu yangu Kimodoi, kwa kweli mambo ya kuzungumza ni mengi sana ambayo tumeyafanya sisi, na sikuwa na sababu ya kusema, lakini nimelazimika kusema kwa sababu wewe umesema matamanio yako. Umezungumza matamanio yako ndani ya kata ya Nshambya kuhusiana na mimi, lakini umezungumza matamanio yako kwa namna unavyoniona ndani ya chama changu. Ni kweli, lakini kama hiyo haitoshi, ndugu yangu Kimodoi, mimi ni kijana ambaye niliaminiwa na chama katika vikao mbalimbali vya uteuzi, nikithubutu kugombea katika nafasi mbalimbali. Na labda nikukumbushe Mheshimiwa Kimodoi, katika uzalendo huo wa chama changu na kuaminiwa na chama, mwaka 2017 nikiwa kijana mdogo kabisa, ndiyo nilijaribu kupimana na mheshimiwa mwenyekiti wangu wa chama wa sasa, tukiwa wagombea 11, mimi na Mheshimiwa Zachwa Muganyizi ndio tulibaki kama makandidati ndani ya CCM kuhakikisha anapatikana mwenyekiti. Na ninakuhakikishia Mheshimiwa Muganyizi Zachwa alinishinda katika viwanja vya hasira. Mwenyekiti Zachwa alinishinda, lakini nataka nikwambie haukuwa uchaguzi wa kawaida, ulikuwa ni uchaguzi wa kihistoria. Nikiwa kijana mdogo sana, lakini nina uhakika hata mheshimiwa mwenyekiti Zachwa, mwenyekiti wangu ninayempenda sana, anajua kwamba kuna kijana anaitwa Ashraf niliwahi kugombea naye. Na kama hiyo haitoshi, ndugu yangu Kimodoi, hata uchaguzi wa juzi tu 2020 nilitia jina langu kutaka kugombea mwenyekiti, lakini bahati mbaya, bahati ya uteuzi wa jina langu haukuwa upande wangu. Lakini niliunga jitihada za walioaminiwa na chama. Lakini hata 2017 niliunga jitihada haraka sana kwa aliyenishinda ambaye ni Mheshimiwa Zachwa. Na ndio maana nimekwambia kipindi hicho hicho, kwa sababu Mheshimiwa Zachwa akiwa mwenyekiti wa chama changu alikuwa na imani na mimi, kwa sababu alinipima hata wakati wa mchakato na nikigombea na yeye. Kamati yake ya siasa iliniamini kwa barua tatu. Nilipewa barua ya ulezi wa kata ya Nshambya na nilifanya kazi nzuri ya uaminifu. Mitaa yote ilirudi CCM. Nilipewa barua ya kutoa msaada ndani ya kata ya Bilele Nadhani ni mtaa mmoja tu kwa Ibrahim Manyema kule ulikuwa upinzani na tuliurudisha. Lakini nilipewa nafasi ya upendeleo kuingia kwenye kamati ya ushindi wa kata ya Kashai, wakati ule mitaa 9 ikiwa upinzani. Nimekwambia nilichangia milioni 1 na nina hati ya shukurani hapa ya kutoka kata ya Kashai. Mimi nilihakikisha kule ninashirikiana na uongozi pamoja na walioaminiwa kuwa wenye viti wa kamati ya kule, lakini na mimi nikiwa sehemu ya timu ile pale kuhakikisha katika kata ya Kashai mitaa yote inarudi CCM. Lakini kama hiyo itoshi, katika kata ya Kitendaguro pia wakati ule na mimi nilitoa support kule, lakini katika kata zote 14 niliweka alama yangu ya mchango wangu, ikiwemo kata ya Ijuga Nyundo ambako mimi ndo nimezaliwa na baba yangu amezaliwa kule, kuhakikisha mitaa yote inarudi CCM. Kwa hiyo jitihada zangu kwa kweli kwa chama changu ni kubwa. Imani yangu kwa chama changu ni kubwa sana. Nidhamu na heshima yangu kwa viongozi wa chama changu pia ni kubwa sana. Ndugu yangu Kimodoi, matamani yako ni matamani yako dhidi yangu mimi kwa kata hiyo ya Nshambya. Sisemi nimekataa, lakini nimejipa muda wa kutafakari. Lakini wakati ukifika, kama nitapima nitaona kuna ulazima wa kufanya hivyo, basi nitasema na nitakwambia ndugu yangu. Lakini nikushukuru kwa uchache kwamba nimejaribu kueleza kile ambacho umekitamani. Nasema ni kweli, kwa kweli, kwa maana ya wanachama wangu ama uzalendo wangu ndani ya chama changu, ninadhani si wa kutiliwa mashaka. Mimi ni mwana CCM, lakini ni kijana ambao nimehokwa na kuhiva, ambaye nimetokana na jumuiya za chama, nimetokana na jumuiya ya vijana ambako nimetumika vizuri, nimekuwa kamanda wa vijana ambayo nimeacha alama, nimefanya mambo makubwa, nimejenga maabara kule, nimejenga madarasa, nimetoa michango mbalimbali, na ninashukuru ninazo hati mbalimbali. Nilikuwa najaribu kutizama katika kumbukumbu za maisha yangu ndani ya chama, ninazo hati za shukurani za chama wilaya, hati ambazo hazipungui 6 katika nyanja mbalimbali. Lakini ninazo hati zisizopungua 6 za ndani ya kata ndani ya ngazi ya kata katika baadhi ya mambo mbalimbali ambayo nimeyafanya kwa ajili ya chama changu. Kwa hiyo si haba, ninashukuru Mungu kwa sababu ujana wangu na maisha yangu ya sasa nimeyatumika, nimekuwa nikikitumikia chama changu. Lakini nimekwambia ninayo hati ya Mheshimiwa Kassim Majaliwa ambaye alinipatia miongoni mwa vijana wawili, kwa maana ya mimi Ashraf Dauda Kalumuna, tena vijana watatu, na Mheshimiwa Mchungaji James, ambao tulijitoa kuhakikisha tunachangia ujenzi wa mashule na ujenzi wa maabara katika shule zetu za sekondari za kata. Ninayo hati ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa wakati ule ambaye sasa ndiye waziri mkuu wetu, alinipa hati ya shukurani mimi pamoja na Mchungaji James, lakini pia pamoja na kampuni nafikiri ya wanahitaji ile kampuni ya nadhani Windhoek ambayo ilikuwa inasimamiwa kipindi kile nadhani na Mheshimiwa Rahim Kabyemera. Kwa hiyo si haba kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu chama kimekuwa na imani na mimi pia, lakini na mimi imani yangu kwa chama changu ni kubwa. Kwa hiyo wakati wowote sishangai kuona matamanio ya wana CCM, sioni maajabu kwa matamanio ya wananchi kunihusisha na baadhi ya nafasi. Ninaona ni matamanio ambayo ni kweli, wanachokitamani kwangu ni kweli, na sababu za matamanio yao ni za ukweli. Kwa kweli ninaweza kutumika na ninaweza kufanya katika uadilifu, katika uamini, lakini pia katika kuwatumikia wananchi kimaendeleo. Lakini kwa sababu muda ni mwalimu, wazo lako Mheshimiwa Kimodoi nimelisikiliza, nimeongea machache kwa maana ya wanachama wangu, ya mapenzi yangu na chama changu, lakini pia nimeongelea uzalendo wangu na kata yangu ya Nshambya ambako umenihusisha ama matamanio yako kunihusisha katika kuitaka ile kata, pengine kwa kuniomba nifanye maamuzi ya kugombea udiwani wa kata ile. Ninasema ninakushukuru kwa maombi yako, ninakushukuru kwa mapendekezo yako, ninakushukuru kwa matamani yako, lakini wakati kwa sababu haujafika, ninatafakari maombi yako kwangu. Wakati ukifika nikapima, nitasema. Baada ya hayo machache, Mheshimiwa Kimodoi, mimi ninakushukuru kaka yangu, na Mwenyezi Mungu akubariki sana, akujalie afya njema na maisha mema wewe pamoja na familia yako. Asante sana.